Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya UKIMWI. Mwenyekiti. Mwenyekiti, dakika 10, taarifa yako iko kwenye Hansard tayari.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba taarifa yote ya kamati iingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 kanuni ndogo ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha mbele ya bunge lako tukufu maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya UKIMWI kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania TACAIDS kwa mwaka wa fedha 2023/2024 na makadirio ya matumizi ya mwaka wa fedha 2024 na 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya uchambuzi wa kina wa taarifa ya utekelezaji wa makadirio ya fungu 92, naomba kutoa taarifa ya kamati inayofafanua maeneo makuu matatu yafuatayo: utekelezaji wa mpango wa bajeti ya Tume ya Kudhibiti UKIMWI TACAIDS kwa mwaka wa fedha 2023/2024, makadirio ya matumizi ya Tume ya Kudhibiti UKIMWI kwa mwaka 24/25 na maoni na ushauri wa kamati kuhusu fungu 92. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 2023/2024 yanatokana na kamati kufanya mapitio ya mambo makubwa matatu: uzingatiaji wa maoni na ushauri uliotolewa na kamati bungeni wakati wa kujadili makadirio ya matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu fungu 92, hali ya upatikanaji wa fedha hadi kufikia Februari 2024. Uchambuzi ulilenga kuliwezesha bunge kujiridhisha na utoshelevu na utekelezaji wa mipango na mwenendo wa matumizi ikilinganishwa na madhumuni ya bunge kuidhinisha bajeti husika. Uchambuzi kuhusu uzingatiaji na utekelezaji wa maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kulijulisha bunge lako tukufu kuwa jumla ya maeneo 12 yalitolewa maoni na ushauri ili kuboresha utendaji wa serikali. Maeneo mawili yametekelezwa kikamilifu na maeneo 10 bado yako katika hatua ya utekelezaji. Kamati inasisitiza nguvu zaidi ziongezwe kwenye maeneo ambayo utekelezaji unaendelea ili yakamilishwe. Uchambuzi yaliyobainika wakati wa ziara za kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilitembelea magereza yaliyopo katika mkoa wa Singida na Geita ili kupata taarifa kuhusu hali ya maambukizi ya UKIMWI katika magereza hayo. Pia ilitembelea na kukagua konga za WAVIU katika halmashauri za wilaya ya Singida vijijini, miradi ya wasichana balehe na wanawake vijana timiza malengo. Mafanikio yaliyobainika: upatikanaji wa huduma wa uhakika wa huduma za upimaji wa virusi vya UKIMWI na utoaji wa dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI ARVs kwa WAVIU hasa katika magereza na mahabusu, upatikanaji wa huduma jumuishi za kinga dhidi ya maambukizi mapya ya UKIMWI katika mradi wa Timiza Malengo, uhamasishaji katika jamii kuhusu upimaji wa virusi vya UKIMWI kwa hiari na kujua hali zao za kiafya na kuhakikisha watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI wanadumu katika huduma za tiba na matunzo na kutoa elimu ya ufuasi mzuri wa dawa na za kufubaza virusi vya UKIMWI na kupinga unyanyapaa na ubaguzi kwa WAVIU kupitia konga za WAVIU zilizopo katika halmashauri za wilaya Singida vijijini. Kuimarika kwa shughuli za uchumi kwa wanawake, vijana na wasichana balehe kupitia miradi mbalimbali ya ujasiriamali inayoratibiwa na Global Fund. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto tulizozibaini: kutokutekelezwa kwa mwongozo wa utoaji wa huduma za kwa wafungwa na mahabusu wa Wizara ya Afya ambao unaelekeza kwamba jukumu la kuwatibu wa mahabusu ni la mganga mkuu wa hospitali katika eneo la gereza lilipo. Uhaba wa dawa za kutibu wafungwa na mahabusu hususan wakati wa dharura, uhaba wa rasilimali fedha katika konga za WAVIU katika utekelezaji wa afua za UKIMWI na uendelevu, na baadhi ya vikundi vya wanawake na vijana kushindwa kuanzisha miradi ya ujasiriamali kwa wakati kutokana na kukosa namba za NIDA kwa ajili ya kupata huduma za kibenki. Uchambuzi kuhusiana na upatikanaji wa fedha. Upatikanaji wa fedha Tume za Kudhibiti UKIMWI Tanzania fungu 92 kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania iliidhinishiwa bajeti ya jumla bilioni 25 milioni 862 laki 966 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida na fedha. Mchanganuo unapatikana katika ukurasa wa 8.
Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia mwezi Februari 2024 tume ilipokea kiasi cha bilioni 4 milioni 292 laki 797 na 45 na senti 63 sawa na asilimia 16.5 ya bajeti yote. Mheshimiwa Naibu Spika, katika upande wa fedha maendeleo ilibainika hadi Februari 2024 kati ya bilioni 22 milioni 192 laki 1 na 49 elfu zilizoidhinishwa, TACAIDS ilipata asilimia 10.7 tu za fedha. Aidha, katika mfuko wa udhamini wa kudhibiti ukimwi AIDS Trust Fund ATF, katika mwaka wa fedha zilitengwa bilioni 1 milioni 880 na hadi kufikia mwezi Februari ilikuwa imeshapokea milioni 940 sawa na asilimia 50. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla hali ya upatikanaji wa fedha si ya kuridhisha. Aidha, kamati inasisitiza fedha zote zilizoidhinishwa na Bunge kwa ajili ya masuala ya ukimwi zitolewe kwa wakati ili kuwezesha utekelezaji wa shughuli zilizopangwa kwa kipindi kilichobaki. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi unaonyesha kuwa maeneo ya vipaumbele katika makadirio hayo yamezingatia. Naomba nirudie, uchambuzi wa makadirio ya matumizi kwa mwaka wa fedha 24/2025. Uchambuzi unaonyesha kuwa maeneo ya vipaumbele katika makadirio hayo yamezingatia miongozo iliyotolewa, japo bado kumekuwa na changamoto ya serikali kutenga fedha za ndani kidogo kwa ajili ya uratibu wa masuala ya ukimwi, jambo linaloashiria kuwa na utegemezi mkubwa wa fedha za nje kutokana na wafadhili. Mapitio ya makadirio ya fedha mwaka 24/2025. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 24/2025 Tume ya Kudhibiti Ukimwi fungu 92 imeomba kuidhinishiwa jumla ya bilioni 4 milioni 543 laki 483 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Aidha, kwa upande wa fedha za maendeleo, tume imeomba kuidhinishiwa bilioni 13 milioni 266 laki 498 elfu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwelekeo wa bajeti ya Tume ya Kudhibiti Ukimwi inaonyesha kuwa bajeti imeshuka kwa asilimia 30.1, ambapo fedha za ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo hazijaongezeka ikilinganishwa na mwaka 23/24 na fedha za nje za maendeleo zimepungua kwa kiwastani wa asilimia 43.9. Mchanganuo unapatikana katika kielelezo namba 3. Mheshimiwa Naibu Spika, licha ya kupungua kwa fedha za bajeti ya maendeleo kutoka nje, bado bajeti ya maendeleo kwa kiasi kikubwa inategemea fedha kutoka nje. Hali hii ni dhahiri kuwa bado kuna changamoto ya kutegemea fedha za wafadhili kwa kiwango kikubwa katika kuratibu masuala ya ukimwi, jambo ambalo linatishia usalama wa VVU pamoja pale ambapo wafadhili watasitisha kutoa fedha hizo. Sehemu ya tatu, ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kufanya uchambuzi wa utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 23/24 na makadirio ya fedha kwa mwaka 24/25 kwa Tume ya Kudhibiti Ukimwi fungu 92, tunaomba kutoa maoni yafuatayo. Moja, katika swala la upatikanaji wa fedha za ndani kwa ajili ya afua za ukimwi, serikali itoe fedha zote za Tume ya Kudhibiti Ukimwi kama ilivyoidhinishwa na Bunge ili kuwezesha tume kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na kwa muda uliopangwa. Serikali imarishe mfuko wa udhamini wa ukimwi na kuweka mipango madhubuti ya kupata fedha, kupata vyanzo mahususi vya mapato ya ndani vitakavyosaidia kupata fedha zaidi kwa ajili ya miradi inayolenga kudhibiti VVU na ukimwi. Tatu, kuongeza kiwango cha fedha za ndani zinazotengwa kupitia mfuko wa udhamini wa ukimwi AIDS Trust Fund. Utekelezaji wa afua. Katika kutekeleza afua za ukimwi, serikali imejiwekea malengo ya 95 95 95. Katika 95 ya kwanza tumefikia asilimia 82, 95 ya pili 97 na 95 ya tatu asilimia 94. Bado kuna changamoto ya kufikia malengo ya asilimia 95 ya kwanza ambayo inahusu kupima na kujitambua. Kamati inashauri serikali ifanye yafuatayo. Serikali iongeze nguvu na jitihada katika kufikia shabaha ya kwanza inahusu watu wale wanaoishi na maambukizi ya ukimwi kupima na kujua hali zao za afya. Serikali iendelee kutoa elimu kwa jamii kuhusu virusi vya ukimwi ili kupunguza unyanyapaa pamoja na maambukizi mapya. Utekelezaji wa miradi balehe ya wanawake na vijana. Serikali inashauriwa ianzishe mradi maalum ya ujasiriamali kwa jinsi zote ambazo zitajumuisha ushiriki wa vijana balehe na wanaume vijana. Serikali ibuni miradi mpya ya tija zaidi itakayosaidia kuinua uchumi wa VVU walio katika vikundi mbalimbali na iongeze wigo katika halmashauri mbalimbali ili kufikia na kuwanufaisha walenga zaidi.
Mheshimiwa, utekelezaji wa afua za ukimwi magerezani. Mheshimiwa Spika, kamati inashauri serikali itekeleze mwongozo wa utoaji wa huduma katika magereza ambapo inamtaka mganga mkuu wa hospitali ya serikali kutoa huduma hizo na kuhakikisha kwamba kunapatikana na dawa kwa matibabu ya dharura ya wafungwa. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, tunatoa pongezi kwa uongozi wako wa Bunge kwa jinsi mlivyoongoza Bunge, uongozi wa wizara kwa ushirikiano mkubwa wanaotupatia, TACAIDS pia tunawashukuru kwa ushirikiano mkubwa, lakini mwisho tunashukuru Sekretariati ya Bunge kwa kuwezesha kamati. Mheshimiwa Spika, kipekee naomba kuishukuru sana wajumbe wa kamati kwa kazi kubwa walivyofanya kuchambua bajeti hii na kuisimamia fungu hili. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, sasa naliomba bunge lako tukufu likubali na kujadili na kuidhinisha makadirio ya matumizi ya Tume ya Udhibiti Ukimwi fungu 92 kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha, naunga mkono hoja.
Asante kwa kusoma vizuri sana mwenyekiti.